Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mna kikosi kipana.
Swali zuri sana. Wewe unadhani hao mashujaa wamekuja kufungwa? Wamekuja kufungwa mashujaa? So wamekuja kushinda. Basi matokeo ngapi ngapi leo? Daima mbele. Mimi nadhani tumemaliza.
Nyuma mwiko. Sisi tumalizie na hili. Tumalizie na hili.
Ambavyo Mudathir Yahya anawaokoa kwenye nyakati ngumu kama hivi.
Sio anatuokoa, ni wajibu wake.
Ni kazi yake.
Ni wajibu wake yeye kama midfielder, ni wajibu wake, na anapokosea inabidi tukubali amekosea. Hakuna mchezaji ambaye akosei jamani. Mechi ya leo ilishatukalia kushoto, lakini kwa uwezo wa wachezaji wetu wapambanaji wametupambania dakika 90, tumepata yale matokeo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mchezaji, kama tuna wachezaji 30 wote ni wajibu wao kupambana kuhakikisha sisi kama wananchi tunapata furaha.
Lakini kama timu yenu hivi imekuwa inashuka kwa sasa hivi kutokana na mwanzo ambao imeanza.
Timu haishuki, ingawa kwamba zile timu ndogo ndogo nazo zina juhudi, zinajua kupambana na timu kubwa. Sio kama timu kiwango kimeshuka, timu haijashuka. Hata wale waliokuwa chini sasa hivi wanajua ni namna gani ya kupambana wapate nao matokeo. Kwa hiyo ndio maana tukaweka mara mbili. Tunaambiwa wachezaji wacheze 22 kwa maana kwamba matokeo wote wapate. Kwa hiyo na wao wameshindwa kufungwa, wanataka nao washinde. Timu haijashuka kiwango. Nadhani wenyewe mchezo mnaona, possession mnaiona. Tunaelewana jamani?
Kipindi hichi ambacho Djigui Diarra tatu mna miss, mara kuna nyakati ambazo Msheli alikuwa anashindwa kutoa mpira kwa haraka kwenda juu, mnaanza kushauti makelele anaanza pale uwanjani.
Mimi nadhani ni kuto kujiamini kwa sisi wenyewe wananchi. Tumesajili makocha makipa watatu. Tuna Metacha, tuna Msheri, tuna Diarra. Tusitegemee mtu mmoja ambaye kutokoa muda wote. Inabidi sisi wenyewe kummotivate Msheri ajue kama yeye naye anaweza. Tukiwa tunamdiscourage, end of the day tutafungwa magoli vibaya sana, watatumia udhaifu hao wapinzani wote tutakaocheza nao, tukitumia huo udhaifu tutashuka daraja. Inabidi sisi wananchi tumsapoti Msheri, tumsapoti Metacha. Makosa yanafanyika kibinadamu. Tumeona jana South Africa kule. Mlitegemea South Africa angetoka? Mlitegemea Nigeria kaenda kufunga kushindana kwa penalty. Kwa hiyo matokeo yanapokuwa ni dakika 90 lolote linaweza likatokea. Mimi naipenda Yanga na nitabakia Yanga. Kwenye madhaifu tutabaki nao moyoni, lakini ya kuongea tutaongea ili tupate mabadiliko. Kwa hii ya leo ilitakiwa mechi iwe hivi, dakika 90 hii itakiwa icheze hivi na matokeo tumepata. Asante.
Barikiwe dada.